Yes, mambo vipi mtazamaji wa Uhondo TV? Karibu, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi naitwa Aidan Jeremiah na hii ni Uhondo TV. Stori zote ambazo zinahusu michezo na matukio mbalimbali ikiwemo habari za kimataifa, lakini pia habari za kitaifa zinahusika ndani ya Uhondo TV au zinapatikana ndani ya Uhondo TV. Stori kubwa tunafahamu kwamba ni ile pre-season ambayo imekuwa inafanyika maybe kwa vilabu ambavyo vinashiriki kwenye michuano ya kimataifa, I mean CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation League Cup ambao wanasema kwamba klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Upande wa Simba Sports Club tunafahamu kwamba ni timu ambayo ipo mji wa Ismailia nchi ya Egypt au Misri, lakini pia Azam Football Club ambao na yenyewe imekuwa na maandalizi makubwa ikiwemo Singida Black Stars. Stori kubwa ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans Sports Club ambao wameonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa, lakini pia ujio wa wachezaji mbalimbali akiwemo Andy Boyeli, lakini watu kama wakina Msabara Conte, lakini pia mchezaji ambaye amekuwa anaimba kwa kiasi kubwa ambaye ameonekana kuwa gumzo kwa kiasi hicho, lakini pia top coach ambaye ameonekana kuwa bora sio mwingine ni Romain Folz ambaye na mwenyewe ameonekana kwenye issue nzima ya utumiaji wa defense system au mifumo ambayo amekuwa anaitumia. Sasa Aidan Jeremiah kupitia Uhondo TV nimeona niweze kupitisha kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao mwalimu amekuwa nao. Ikumbukwe ni mwalimu ambaye amekuja msimu mpya wa 2025 kuelekea msimu wa 2025 2026 kuweza kukinoa kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club kwenye michuano mbalimbali au different tournament ikiwemo CAF Champions League ambayo tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia different tournament kama NBC Premier League ambayo tunasema kwamba ligi kuu ya Tanzania bara. Kama nilivyokuambia, mimi ni Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Of course tunafahamu kwamba Romain Folz mmoja kati ya kocha ambaye ameonekana kuwa gumzo kulingana na zile technicians ambazo amekuwa anazitumia au ubunifu ambao amekuwa nao. Cha kwanza lazima uamini kwamba ni mwalimu ambaye amekuwa na sujudu kwa kiasi kubwa kutumia mfumo wa 4-3-3, lakini muda mwingine amekuwa anatumia mfumo wa 4-4-2. Mfumo wa 4-4-2 ni mfumo ambao asilimia kubwa unatumia na klabu ambao zinatokea maybe South Africa ambao tumekuwa tunazungumza kwa kiasi kubwa. Kiufundi tunasema kwamba diamond shape system ambao mwalimu amekuwa anautumia. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikamsifia mwalimu ni kutumia ule mfumo wa 4-3-3 kwa sababu ni mfumo ambao umekuwa unatumiwa na timu nyingi. Maybe ukijaribu kuangalia kama klabu kama ya Manchester City kutokea pale EPL imekuwa inatumia mfumo kama huo, lakini pia walimu ambao wamekuwa wanatokea maybe nchi za Hispania wamekuwa wanatumia mfumo kama huo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Romain Folz pamoja na wachezaji wa Young Africans Sports Club waliopo akina Andy Boyeli, akina Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize, akina Pacome, akina Maxi Mpia Nzengeli, wote ambao tumekuwa tunawazungumza. Unaona kwamba kuna asilimia kubwa sana kwamba ni mfumo ambao unaweza ukamsaidia mwalimu kwa kiasi kubwa kujua kwamba ni mchezaji yupi ambaye anaweza akaingia kwenye kikosi cha Young Africans Sports Club kulingana na ule ubora maybe ambao wachezaji wamekuwa wanaonesha. Lakini to be honest bado naona kwamba ni mfumo ambao unaweza akautumia na akaweza kucement kwa kiasi kubwa kujua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.
Let's move, let's move, let's move, let's move, let's move, let's move, let's move. What are you doing? Hey, mama na. Go. Most important is stability on the knee. Go. More movement on the knee. Let's go. Almost there, gents. Almost there. Almost there. Almost there. You have 10 seconds left. Keep going. 10 seconds. 5 seconds to go. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going.